Hapo. Mimi ni Mkristo, wewe Robert ni Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Haya, uliza swali.
Nilikuwa nauliza
Ndio, naweka microphone watu wakusikie, tunafuatiliwa hapo kwa mtandao.
Nilikuwa nauliza kama venye Wahindi na Wachina wanaomba au Mungu,
Ndio. Sikusikii kabisa.
kama venye hao Wahindi na Wachina wanaomba
Hizo mamingu zao. Ehe.
na wajui maneno na Ukristo pia bado watanini, watahukumiwa hivyo hivyo kama.
Sikiliza. Haya, mpe maiki. Kama watahukumiwa hivyo hivyo, sikiliza. 15:14 Mathayo. 15:14 Mathayo.
15:14 kitabuni cha Mathayo
Sikiliza, kuna kitu inaitwa BLB concept. BLB concept. Hebu isikie. Ehe.
inasema, wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu.
Ndio. Waacheni hao. Wacha nikuambie, Wahindi wako na kiongozi wao. Aliwapeleka kwa kitu inaitwa Buddha. Sawa eh? Wachina nao, sijui Wachina ndio wako na Buddha, Wahindi nao ni ng'ombe, lakini wako na viongozi wao. Lakini sikiliza Yesu anasemaje? Waacheni hao, ninyi Wahindi mnaoabudu hizo vitu. Mwanaambiwa waacheni na hao viongozi. Waacheni hao hao. Kwa maana ni nini? Endelea kusoma. Waacheni hao ni ni
Inasema, wacheni hao, hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
ehe, watafanyaje? Kwa hivyo Wahindi hata kama walijipata wanaabudu hizo vitu, ijapokuwa walidanganywa, watapotea hivyo hivyo tu, watapotea hivyo hivyo tu. Ndio inaitwa BLB concept. Blind, blind, yani blind leading blind. Blind leading blind. Kipofu kumuongoza kipofu. Wewe unafikiri hivi sasa kama saa hii mimi ni kipofu, alafu niongoze kipofu mwingine hapa. Wewe unafikiri huyu mwenye anaongoza atapona? Si atapotea hata yeye. Kwa sababu nikianguka kwa shimo hata yeye atanifuata. Ijapokuwa hata yeye ni kunifuata tu, hana hatia. Lakini hata yeye ataingia wapi? Atapotea. Kwa hivyo Wahindi wote watapotea. Lakini kwa nini sasa tuhubiri injili hii? Nimesema ujumbe unaookoa wanadamu wote ni ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa kwanza unaita Wahindi, Waislamu, Wabudha na Wafilipi, yale Wafilipi, wale Wafilipi na watu wote ambao hawana Mungu wa kweli, hata Wakikuyu, hata Wakikuyu wanaosema Ngai ya Kirinyaga, wote wanaitwa, wote wanaitwa, wote wanaitwa, wote wanaitwa, wote wanaitwa wamrudie Mungu wa pekee wa kweli aliyeumba, aliyeumba. Kwa hivyo hata Wahindi ujumbe huu ni wao na unahubiriwa dunia kote. Umeelewa? Swali lingine ama uko sawa?
Swali lingine ni Pastor mwenye tulikuwa naye alikuwa anatuambia ati siku Yesu atateremka ni wakati Wanaisraeli wote wataitikia kusema Yesu ni Bwana.
Ati Waisraeli wote. Mwalimu gani hiyo akasema hiyo?
Wataungana.
Mwalimu gani kasema hiyo? Pastor gani wenye? Alitoa andiko yote. Sasa hiyo ndio shida, hiyo ndio shida ya nini ya watu wachungaji wa siku ya leo. Wanawaambia maneno pasipo kutoa maandiko. Sikiliza, Mungu anakataa hiyo. Mithali 3 mstari wa 5. Mungu anakataa hiyo. Asingewaambia hivyo pasipo kutoa andiko. Lazima angekupea andiko. Waisraeli wote wakiungana, Yesu anarudi. Si mimi nimekutolea Yesu anarudi wakati tumemfunua huyu mnyama. Si tumetoa soma andiko hiyo. Ati wakati tutamaliza kufunua huyu mnyama. Yaani ajenda za mtu anaitwa Pope. Yaani the papacy system na the world order, new religion, yani one world religion, digital currency.
Inasema
Atakapomaliza kutimiliza hizo ajenda, Yesu ni kurudi anarudi. Hiyo imeandikwa hapo. Hebu soma andiko hiyo.
katika 3 mstari wake wa 5 Mithali,
Yesu amekataza mwanadamu yeyote kukupea kitu ama kukuambia kitu pasipo kutoa andiko. Hebu sikiliza.
mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Huyo pasta wako anaambiwa amtumaini Mungu kwa moyo wake wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
na pasta wako asitumie akili zake mwenyewe. Akisema ngwe, atoe andiko. Sasa ungekuja hapo na hilo andiko, labda ningekujibu vizuri.
Umeelewa? Haya, mwingine ana swali. Ngoja kidogo mzee, kidogo tu nakuelewa, lakini acha tumpe huyu, niliona amesimama haraka. Kidogo tu. Ehe.
Yes, mwalimu wangu.
Keti chini. Mimi naitwa Mwalimu Kennedy, wewe?
Naitwa Mark.
Mark.
Yes.
Mark, mimi ni Mkristo, wewe?
Mimi ni Mkristo pia.
Mark alikuwa ni mtu wa Biblia. Uliza.
Kabisa. Mwalimu, nina swali, lakini mimi na believe kwa hilo swali.
Ndio. Uliza. Ehe.
Yaani mimi na believe kwa siku ya Sabato.
Ehe.
Lakini ningependa tu urudie kuanzia hiyo siku Mungu alikufa.
Ndio. Aje. Mungu akakufa.
Hiyo siku
Mungu akafa.
Si Mungu. Yesu.
Oh, asante.
Yes.
Yesu.
Yesu.
Ningeshangaa Mungu akafa, sasa dunia ilikuwa inalaaniwa na nani? Ah, sawa.
Kuanzia wakati Yesu alikufa,
Ehe. Tuhesabu mpaka tujue siku ya saba ni gani.
alafu tuende mpaka siku ya saba.
Wewe unajua Yesu alikufa lini? Wewe unajua? Ama nikuonyeshe?
Najua. Mimi najua.
Ni lini alikufa?
Alikufanga Friday.
Yesu alikufa Friday. Ehe. Sasa ulikuwa unahesabuje? Ulikuwa unataka aje?
Sasa mimi naamini ya kwamba Mungu alikufa Friday. Vile Biblia, yaani
Yesu alikufa Friday. Sawa tu, Yesu akafa Friday.
vile Yesu alikufa Friday.
Ehe. Ndio.
Akapumzika siku ilikuwa ya Sabato, akafufuka siku ya Sunday.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine huwa wananiuliza wakati nafunza, wananiambia wakati Mungu alifufuka ndio siku watu wanastahili kupumzika.
Sawa. Wa.
Ningependa uliweke hilo jambo vizuri, wale ambao wanasikia wakasikize.
Asante, nishakuelewa. Asante, nimeshakuelewa. Kwanza wanaosema hivyo na waonyesha kweli kweli uongo huo ni wa huyu. Nitawaonyesha kabisa mwenye alileta hiyo dhana ati kwamba wanapumzika siku ya Jumapili ama kupeleka ibada siku ya Jumapili kwa sababu Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, yani Sunday. Nitawaonyesha ni Mkatoliki alisema hivyo. Hebu chukua kitabu chao, ukurasa wa 484. Hebu soma.
Inasema sisi zote,
Sisi sote, yaani hao ni Wakatoliki, ni kitabu chao.
sisi zote tunakusanyika siku ya jua,
Ehe, Sunday.
kwa sababu ndiyo siku ya kwanza baada ya Sabato ya Kiyahudi, lakini pia siku ya kwanza,
Ehe, ndiyo ya nini? Endelea.
lakini pia siku ya kwanza wakati Mungu akitenga vitu kutoka giza alifanya ulimwengu.
Ehe, ehe. Haya, soma sasa haka kwa kitabu kadogo, ukurasa wa 133.
Wanasema hivi, na siku hii hii Yesu Kristo Mwokozi wetu alifufuka kutoka wafu.
Ndiyo. Unaona eh? Si ndivyo? Si hiyo ndio dhana wanaleta.
Kabisa.
Lakini sasa Biblia ishatukataza tusiamini maneno ya watu, sawa eh? Sasa wangetuambia Yesu alitubadilishia Sabato kwa sababu yeye amefufuka siku ya Jumapili, ili ibada itoke hapa iingie hapa. Wacha tumuulize Yesu. Yesu, wacha tumuulize, tutabadilika ama tubaki na raha ya Sabato? Waibrania 4 mstari wa 9.
Inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu,
Basi unasikia imesalia.
imesalia.
Hiyo ni Biblia. Sasa tunauliza mitume, mitume we nyinyi, wakati Yesu alikufa, tuachane na Wakatoliki wamekuja tu juzi. Mitume, wakati Yesu alipokufa, mitume, wakati Yesu alipokufa, nyinyi mliendelea na ibada ya Sabato ama hata nyinyi ndio mliambia Wakatoliki kwamba wabadilishe kwa sababu Yesu amefufuka siku ya kwanza ya juma, yani Sunday, ibada ipelekwe Sunday, ibada ipelekwe Sunday, ipelekwe Sunday, ipelekwe Sunday. Tuwaulize mitume, tuwaulize mitume. Matendo 13:44.
Inasema hata Sabato ya pili
Ehe, sikiliza, yaani hata baada ya Yesu kufa, yaani kufufuka, mitume waliendelea kufanya ibada siku gani? Hata Sabato ya pili
Watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu.
Karibu wakakusanyika. Walikusanyika siku gani?
Sabato.
Hata mitume ndio unaona ndani ya Biblia hiyo hakuna mtu hata mmoja wa Sunday, hakuna. Hata ukitafuta na tocha hakuna. Alifanya ibada Sunday, hakuna. Hakuna kabisa, hakuna. Wakatoliki tu kwa vitabu zao ndio wanadai kwamba Yesu kafufuka, lakini wacheni niwaambie ibada ya Sunday. Kwa nini Rome lazima ingepeleka ibada kwa jua, yaani ibada ya Sunday, ili itimie andiko ya Danieli 7:25. Hebu soma andiko hiyo 7:25.
Katika Danieli
Wewe unafikiri ati Mungu hakujua kwamba atabadilisha? Sikiliza wewe unayesikiliza. Sikiliza wewe.
inasema katika 7:25 Danieli
Hey. Mungu alishajua watabadilisha siku ya saba, wataiweka siku ya kwanza, na kubadilisha ndio 666 inapatikana kwa wanadamu. Ehe.
inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Ndio. Huu utawala ni utawala mbaya. Yaani sijui brother kama ninaweza kupata video ya mtu anaitwa John Huss. Haiko. Asante. Ati naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ndio. Wacha nikwambie, wacha hata sheria. Unaona hata masaa ameshabadilisha. Kwa hivyo hilo andiko limetimia kabisa. Limetimia kabisa. Hilo andiko limetimia kabisa kwamba utawala wa Katoliki utabadilisha majira na sheria. Sijui kama umenielewa. Haya, mtu maiki.
Nimekuelewa.
Umenielewa? Kuna swali lingine ndugu yangu?
Sina swali lingine ila tu nimeridhika na hiyo.
Asante.
Thank you.
Asante. Huyu ni rafiki yangu, wacha aulize swali. Habari ndugu yangu.
Poa sana.
Please, umeona kazi ninayoifanya wakati mwingine. Uliza swali ndugu yangu. Hebu nikumbushe jina.
Naitwa Mwangi.
Mwangi, asante. Mwangi, mimi ni Mkristo, naitwa Kennedy. Ni mtumishi wa Mungu, nafundisha watu.
Hata mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Ningependa kuuliza hivi, mbona sisi kama tuseme Wakristo hivi tunaomba Mungu, lakini ukiangalia huku ground wengi wetu tuko na mashida, lakini ukiangalia wenye unasema ni Waislamu, mbona wanasaidiana sana?
Uliza. Ndio. Mashida. Wanasaidiana sana.
Shida yetu ni gani?
Haya, mpe huyo. Wakristo wa kweli wanasaidiana. Hapo unaona hapa na wengi kweli sio Wakristo. Mkristo wa kweli anafananaje? Hebu kwanza soma Mathayo 11:29 tuone vile Yesu alivyokuwa.
Mathayo 11:26 inasema Inasema
Ndio. Ehe. Ndio.
Mathayo 11:26,
Na 9. Oh.
jitieni nira yangu
Huyo ni Yesu. Endelea.
mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ehe. Ati mimi?
Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Kwa hivyo Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na Wakristo wa kweli wanajifunza kwa Sasa tunauliza watu wa Kristo ambao wamejifundisha kwa Yesu wanahitajika kuishi namna gani na dini yao inafaa kuwa namna gani?
wa moyo kwake.
Hebu soma kitabu kinaitwa Yakobo 1:27. Na wacha nikuambie, usifikirie ati Muislamu kupeana pesa na kusaidiana na akatae Yesu ni mwana wa Mungu ati ataokolewa. Hakuna, hawezi okolewa. Ni apeane, ndio, hiyo iko sawa. Halafu akubali Yesu ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Naye Mkristo ameshakubali Yesu ni mwana wa Mungu, lakini uchoyo yake haitampeleka mbinguni. Sikiliza. Ehe, ndio.
Nasema dini iliyo safi
Dini iliyo safi ya Kristo ni hii,
isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii,
dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ni hii gani?
kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao.
Unaona, mtu akiwa na shida unaenda unamtazama, kama ni mgonjwa enda mpatie kitu, hana chakula mpatie. Mkristo wa kweli anafanya hiyo. Sasa Wakristo wa saa hii masikini wa Mungu wamekubali Yesu ni mwana wa Mungu, ni wachoyo, hawataokolewa. Waislamu Ni wakarimu, wamekataa Yesu ni mwana wa Mungu. Jehanamu. Mpe maiki. Umenielewa?
Na mbona Biblia inasema ati kwa Yesu hakuna shida, lakini kuna shida mingi sana
Kwa Yesu kuna mateso.
kwa wenye wanaomba Mungu.
Hakuna shida, yani hatutaendea mambo mengi ya shida, lakini anasema mimi Yesu, mtu atakayejivisha msalaba wangu atapitia kipindi cha mateso. Maana inaambiwa ni kubeba msalaba, utapitia mateso, si nywe. Katika hali ya Ukristo kuna majaribu mengi. Mwangi, unaonaje ukiwa Mkristo wa namna hiyo? Umecheka.
Wacha tu nikae venye naamini juu siendagi kanisa.
Unaamini aje wewe? Hauendagi kanisa?
Najua kuna Mungu.
Unaamini kuna Mungu? Alafu
Nasaidiaga venye naweza.
unaendanga kanisa?
Bwana, kanisa ni roho.
Kanisa ni roho. Mpe hiyo kanisa. Yaani hizi mambo ambazo tuko nazo ni hatari. Wakolosai 1:15.
Wakolosai 1:15 inasema katika Wakolosai 1:15,
15 ndio. Ama 3:15.
Wakolosai 3:15 inasema na amani ya Kristo iwe, inasema na amani ya Kristo
Hebu soma. Ndio.
iamue mioyo yenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iwe wakati wa shukrani.
Ndio.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mukifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenyu.
Ndani. Ndio. Sawa.
Na kila afanyalo na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Ulifanya kwa kwanza kabisa, ndugu yangu, kanisa sio roho. Kanisa sio moyo wa mtu. Kanisa sio moyo wa mtu. Tena Mungu anasema msiache kukusanyika. Yaani wewe Mungu akikupata saa hii ni nyundo tu, Mwangi atakutandika. Hata kupiga nyundo ya kichwa huwa. Kwa nini? 10:25. 10:25. Kitabu kinaitwa Waebrania. Alafu kutoka hapo tuende Walawi 23 mstari wa 3. Yaani nakufundisha 25.
10 Waibrania inasema hivi, wala tusiache kukusanyika pamoja.
Ndio. Sikiliza Mwangi, Yesu anasema kwanza kanisa sio roho ya mtu. Walipo wawili watatu, yani wamekusanyika, hiyo ndio inaitwa kanisa, sio jumba. Na mtu asilinge asikulingia tu wanaendanga kwa kanisa iko na tael. Hapana, kanisa sio nyumba. Wawili watatu wamekusanyika kwa jina la Kristo, hata kama ni chini ya mti, hilo ni kanisa la Mungu. Sasa anasema msiache kukusanyika. Wewe Mwangi, kwa nini umeacha kukusanyika ama kwenda katika kusanyiko? Mpe maiki.
Haya, mara ya mwisho kwenda kanisa nakutaka kuna matv lakini tunasoma paybill na namba.
Haya, mpe huyo.
Sasa huwezi baia pasta mafuta ya gari na huna hata bike.
Mpe huyo usikie. Sio kumnunulia pasta peke yake, hata wewe unamkosea Mungu. Japokuwa kuna makanisa yanaendelea kulipia, yani kununulia mapasta gari, lakini hata wewe kama haufanyi hii unamkosea Mungu. Malaki 3 soma 8. Usiache kwenda kanisani ati kwa sababu watu wananunua magari kwa pasta. Wewe, hebu sikiliza shida iko.
Katika Malaki
Malaki 3 mstari wa 8 na 9 na 10.
inasema katika 3 mstari wake wa 8 Malaki, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Soma. Je, sikiliza Mwangi, mimi najua nakujua vizuri. Mwanadamu anaweza kumuibia Mungu.
Lakini ninyi mnaibia mimi.
Lakini wewe Mwangi unawezekana unamuibia Mungu.
Lakini nyinyi mwasema,
Mwangi, wewe unauliza mimi namuibia Mungu aje?
tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu.
Umesikia? Ni upeleke zaka kanisani na upeleke sadaka kanisani. Hiyo Mungu anakubali ili usihesabike umemuibia Mungu. Lakini shida ni hii, usipelekee nabii wa uongo. Peleka mahali ambapo kweli kama hii inahubiriwa, hapo ndio utakuwa tik. Lakini wewe Mwangi, Na pesa ambazo umezipata halafu upeleke Kanyari ama hizi makanisa ziko huku, vibanda za watu zimekataa ukweli ambao tumeufundisha hapa. Wewe pamoja na pesa zako umewapea, huyo umepewa na wewe kiboko ni moja. Mpe maiki. Nasikia hiyo? Sasa kwa hivyo uanze kukusanyika na kupeleka mahali pa kweli. Ukusanyike wapi? Mpe huyo. Tunauliza Yesu akusanyike wapi? Mwangi 23:3 Walawi. Sikiliza, sio kila mahali tutakusanyika ati kwa sababu ndio kuna kanisa. Sikiliza, mahali unafaa ukusanyike ni hapo 23:3 Walawi.
Inasema Inasema Mtafanya kazi siku sita,
Ndio. kazi. Wewe Mwangi fanya kazi siku sita, siku ya saba ni ya kwenda kanisani,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
tena inaitwa Sabato.
Kusanyiko takatifu.
Umesikia? Ni kusanyiko, mkusanyike. Hata kama mtakuwa chini ya mti, mtaenda mkusanyike hapo. Ni kusanyiko takatifu, takatifu. Kwa hivyo mpe maiki Mwangi, uzima wa milele. Swali, unakubali hiyo? Kuna swali lingine? Au ubarikiwe Mwangi unapofanya maamuzi. Asante mzee, wacha tumkaribishe. Kuna swali? Okay, asante. Kidogo tu, kidogo tu, wacha ni naona wewe. Asante, uliza swali. Hata ni wewe next tu, usiende, usiende.
Okay.
Ni wewe next tu.
Mimi naitwa Ken.
Kwa sababu Huyu anaitwa Ken. Hata mimi ndugu yangu naitwa Ken. Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo? Basi ingebidi swali.
Kwa siku kuna kitu imenichanganya kidogo.
Wapi?
Siku yenu ya Sabato tulikuwa hapa jana. Ukasema Sabato inaanza jioni.
Ndio.
Mimi naomba kujua kulingana na Biblia siku inaanza saa ngapi na inaisha saa ngapi?
Mpe maiki. Haya, mpe maiki. 23:32. Kitabu kinaitwa Walawi. Yaani, hebu sikiliza hivi. Tulisoma ati Muroma, yani the papacy system itawabadilishia masaa. Ndio unaona huyu mtu saa hii Ken Githurai 2025 anauliza siku itaanza saa ngapi? Ndani ya Biblia watu wote walijua siku inaanza saa ngapi. Wewe ndio hujui. Yaani wewe ndio unasema ati saa 6 ndio mtaruka mwaka. Wewe hatari. Sikiliza, siku ya Mungu inaanza saa ngapi? Ehe.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenyu.
Ndio. Sawa.
Siku ya kenda ya mwezi,
Sikiliza, siku ya kenda ya mwezi, Ehe.
wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni.
Sikiliza, siku ya kenda ya mwezi, yaani siku ya kenda ya Mungu kwa Biblia inaanza jioni, inaisha Unaona jua hivi saa hii tunaongea tuko Sunday, jua likitua siku inaisha, inaingia nyingine mpaka kesho.
jioni.
Jua likitua, jua likitua. Na kuongezea ushahidi, hebu soma Mwanzo. Hata Mungu akiumba, anzia Mwanzo 1 mstari wa 4.
Nasema Mungu akaiona nuru.
Ehe.
Inasema Mungu akaiona nuru.
Sikiliza kwanza, hii dunia kabla haijaumbwa, kama umesoma creation account, kulikuwa ni giza tupu. Mungu akasema let there be light and there was light. Sawa eh? Sasa ndio ana report hapo, giza ndio ilikuwa ya kwanza, na ndio unaona siku inaanza na giza, masaa 12 ya giza, halafu masaa 12 ya mchana ya light. Hiyo masaa 12 ya giza na masaa 12 ya mchana ikikusanywa inakuwa masaa 24, inaitwa siku moja.
Siku moja.
Soma.
Inasema Mungu akaona, akaiona nuru, akaiona nuru
Ehe. Mungu akaiona nuru kuwa ni njema Ehe.
ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Unaona, Mungu akaitenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Sawa.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ameanza na asubuhi halafu jioni, ama ameanza na jioni halafu asubuhi?
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Umesikia? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, Siku moja.
Moja,
Ukisoma kwa siku ya pili itasema tu hivyo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
siku moja, siku ya pili,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Ya tatu.
ya tatu.
Siku inaanza jioni, inaisha jioni. Nakupa ushahidi wa mwisho. Hata Yesu alipokufa, alikufa Friday saa 9 akiwa msalabani. Watu wale maaskari wakaenda kuvunja, walienda kuvunja hawa. Unaona hii ilikuwa Friday kama saa 9 hivi. Na ilikuwa mtu asilale kwa msalaba siku ya Sabato. Kuna mtu anaitwa Joseph of Arimathea. Huyo Joseph of Arimathea, kuna mtu anaitwa Joseph of Arimathea. Huyo Joseph of Arimathea hakutaka mwili wa Yesu ubaki msalabani ati mpaka Sabato iingie, yani Saturday iingie, maana huyu amekufa na ako msalabani. Sasa akazunguka akaenda mpaka kwa mtu anaitwa Pilato. Hebu soma mtu huyo,
Inasema hapana, sio hivyo.
23:52, kitabu cha Luka mwalimu wangu.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu,
akataka apewe huu mwili, akafanyaje?
akaushusha,
Unaona, alipata Yesu amekufa. Kama alikuwa hajakufa angemvunja miguu, lakini alipata amekufa tayari, akaushusha, alafu
akauzika sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani,
ndiyo. Wewe sikiliza, na kama wewe ni Mkristo na unapeleka ati unaenda unanunua ati ndugu yako amekufa, mnachanga milioni mzima, mnanunua sanduku ama jeneza ya shilingi 50,000. Wewe anza kutafuta mbingu yako. Tafuteni pesa kidogo, tafuteni pesa kidogo, 15,000 ama 10,000, nunueni sanduku muweke maiti. Yesu alizingwa sanda kama Waislamu wanavyofanya, inakubalika. Wakamzinga sanda, yani ile leso wakambadika nayo, alafu wakamweka kwa kaburi. Endelea kusoma.
ambalo halijalazwa mtu bado ndani yake.
Ndio
Na siku
hapo hapo siku hiyo.
ile ilikuwa siku ya maandalio,
Sikiliza wewe. Na siku ile Yesu alikufa, yani masaa ya saa 11, jua likawa liko karibu kutua. Ndio unaona mwandishi anasema na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, yani Friday. Halafu
na Sabato ikaanza kuingia.
unaona sasa saa 11 Sabato ilikuwa inaingiaje wakati Yesu anatolewa msalabani kama saa 11? Ni kwa maana Sabato ilikuwa inaingia jua likiwa karibu kutua. Likitua tu hivyo, likitua tu hivyo, Sabato inaingia. Na ndio unaona akina Maria Magdalena walikuja wakiwa na mafuta, wakakimbia wakakuja kwa msalaba, yani kwa kaburi, ili watake kumpaka. Yani walipomuona Yesu amelazwa kaburini, wakaenda wakafanya yale mafuta ili asinuke. Lakini walipokuja wakapata Sabato imeingia, kwa hivyo hawakumpaka mpaka, wakaenda kustarehe, wakaenda kustarehe kama ilivyoamriwa. Sabato ni siku ya kustarehe, wakastarehe. Jumapili asubuhi Maria Magdalena akaamuka 5. Jumapili asubuhi 5 am akaamuka, akakimbia huko ambapo kulikuwa na kaburi la Yesu, ndio akapata ameshafufuka. Umenielewa? Mpe maiki. Umeelewa?
Nimeelewa.
Ehe, siku inaanza jioni inaisha jioni. Siku kwa nini inaisha saa 6 ya watu wa Githurai saa hii? Tumesoma ndani ya Biblia Danieli 7:25. Muroma ama mnyama, yani the papacy system itabadilisha masaa. Kwa nini? Mungu akisema saa ni saa 1, shetani kupitia Roma inasema sio saa 1, ni saa 7. Ukiona ukiangalia saa yako wengi hapa ikiandika kama saa hii 9:15, yani ati ikisema ikiandika 9:15 wewe unasema ni saa 3. Kwa nini? Muroma anataka nambari 666, anapenda 666, anapenda hiyo. Ukitoa 3 kutoka kwa 9 inakuja 6. Ukimuuliza Muroma, Mungu amesema siku ya kwanza ama siku ya 7 ndio watu wafanye ibada, yeye anatakanga siku ya kwanza. Yaani lazima aweke namba 6 yake hapo. Kwa hivyo Mungu akiweka siku ya 7, huyu anasema hapana, mimi nataka siku ya kwanza. 7 minus